Mtazamaji wa Vipaji Online TV, hii ni makala fupi kutoka kwa mtaa wa Magdalena Mangaya ambao upo kwenye parokia ya Kutukuka kwa Msalaba Mbagala Kizuiani. Pia parokia hii ipo katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Wanajumuiya walifurahia na wakatoa maoni yao, akiwemo mwenyekiti wa jumuiya wakiongozwa pia na mwenyekiti wa parokia ndugu Anthony Jeupe.
Jina lako?
Asante, naitwa Nestori Hubert Husi, ni mkazi wa Mbagala kwa Mangaya.
Mhm. Mhm.
Nipo katika jumuiya ya Mtakatifu Brigida ambaye na katika mtaa wetu tuna jumuiya mbili, Mtakatifu Brigida na Mtakatifu Agustino wa Hippo.
Ndio.
Kwa hiyo tutengeneza jumuiya moja ya mtaa ambaye anaitwa Maria Magdalena, ambayo leo hii ndio siku yake ya mavuno jimbo.
Mhm. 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 Mhm.
Kufaulu ni Mungu mwenyewe tu ndiye aliyeniwezesha, ananitunza na mimi hasa kumtukuza yeye, kumtolea sadaka na zaka na kutimiza mapenzi yake Mungu anavyotaka, sio kwa ujanja wangu au sio kwa kitu chochote ambacho nategemea mimi katika dunia.
Mm. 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 Mhm. Mhm.
Hapana, ni kusali, kumwomba Mungu na kutimiza yote anayotakiwa ninayopaswa kufanya juu ya Mwenyezi Mungu.
Mhm. Mm.
Asante sana.
Unatoa ujumbe gani kwa familia yako mwenyewe?
Kwa familia yangu kila siku nawaambia wafuate ibada, wamtukuze Mwenyezi Mungu, wanige.
Mhm. Mhm.
Kusema kweli naamka saa 11 alfajiri, saa 11 asubuhi naweza kaanza kufanya mazoezi.
Ah. Mhm. Mhm.
Toka hapo namshukuru Mwenyezi Mungu, naenda mpaka kanisani nafanya ibada ile asubuhi.
Mhm. Mhm.
Ninaporudi naendelea na kazi zangu za bustani.
Mhm.
Kwa ufupi mimi ni mwalimu wa wajasiriamali.
Aha.
Nafundisha wanachama wa vikoba.
Aha.
Nilipokuwa shuleni nilibobea sana katika masomo ya uchumi, masomo ya biashara, commerce, bookkeeping na accounts.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo hata ninapozeeka na kwenda na apply vile nilivyokuwa nimesomea.
Mhm.
Kwa hiyo nilipopata eneo kama hilo, Mungu aliponijalia kupata eneo kama hili, nikaamua kuweka sehemu kama hii kwa ajili ya watu tu kukusanyika, kufanya kama altare, kwa kuna sherehe na nini, na eneo zingine kuwa kama bustani tu kwa ajili ya kuwanufaisha familia yangu na wengine, ndugu na jamaa wote tunasherehekea hapa siku zote.
Mhm. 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 Mm. Mm. Mhm. Mhm. Hongera sana mzee.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Asante sana.
Sana MC. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu, kama nilivyotambulisha kwamba mimi ni mwenyekiti wa mtaa. Baba Paroko, karibu mtaa huu wa Maria Magdalena. Ni mtaa ambao u hai kwa matukio hayo nitakayo kuonyesha hapa. Usumbufu wetu kuja kuomba, naomba upokee zawadi hii.
Naomba nimpe mwenyekiti wa serikali za mitaa aseme. Karibu mwenyekiti, useme angalau kwa dakika moja tu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Asante sana baba paroko, asante sana wenye viti wawili wa mitaa ya Serenge na Mangaya, asante mwenyekiti wa paroko, asante waumini mliojumuika hapa leo hii. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Kwa heshima na taadhima, ninashukuru kwa ujumla wenu kunipa mwaliko huu kushiriki katika hii shughuli ya ibada ya misa pamoja na viongozi wenu. Hongereni sana.
Jina langu naitwa Eda Yohana Mangaya, natokea mtaa Jumuiya ya Mtakatifu Brigida ambayo ipo katika mtaa wa Mangaya. Kwa kweli kitu kinachotufanya tufanikishe sherehe hii na mavuno haya ni mshikamano tu ambao upo kati yetu. Tunashirikiana vizuri sana kwa jumuiya zote mbili, kwa kutoa michango, kwa kujitoa, hivyo tu ndio tunaweza kufanikisha mavuno yetu. Choke, kanisa litajengwa na sio waumini wenyewe, tusichoke kutoa michango. Kila linapotokea jambo kama hivi tushirikishane kwa kutoa michango, tujitoe kwa moyo.
Mhm. Asante.
Ukitoa, hadi unapotoa ndivyo unavyozidi kubarikiwa.
Asante sana.
Sifu Yesu Kristo. Kama nikiwa na kiongozi kamati ya mziki, nimefurahi leo kualikwa katika jumuiya hii, na tuna undugu mrefu sana toka mwanzo tumeanzisha kwaya hii, tuna ushirikiano mkubwa sana. Kama kawaida hii kwa Mtakatifu Kizito, na tumejitahidi kuimba vizuri pale Mungu alipotujalia, tumeimba vizuri na Mungu ametusaidia sana. Kwa hiyo sina mengi kuongea sana, ila tu naendelea kumwomba Roho Mtakatifu aiendeleze kwaya yetu kutulinda kwa mazuri, kwa mabaya, basi Mungu atuendelee kutupigania ili tufanye vizuri katika kwaya yetu na tutoke hapa tufike pale tunapopataka sisi Na bila Mungu hatuwezi kufanya lolote lile. Mungu ndo kila kitu. Asante sana.
Siku ya leo najisikia furaha, nimefurahi kujumuika na mtaa huu wa Mangaya, tumefurahi. Tumeshirikiana nao vizuri, japokuwa sisi waimbaji wetu tumeimba bila kinanda.
Siri kubwa ni uwazi, kwa sababu unapokuwa kiongozi unatakiwa ufanye kazi kwa uwazi, na sisi tunawashirikisha waamini, tunashirikisha wanajumuiya kila tunapokwenda kufanya shughuli hizi za mavuno, iwe mavuno parokia, iwe mavuno jimbo, tunawashirikisha kwa uwazi, na tunapofanya mambo yetu hatufichi, hakuna kitu kinachofichwa, tunafanya kwa uwazi, tunashirikishana kwa maana kwa mawazo. Wakati mwingine sio mambo yote tunayaweza, hata hao waamini wakawa na mawazo mazuri, basi tunashiriki pamoja ili kuweza kufanikisha hili na kufuata ile kalenda, kwa sababu tunapomaliza ile tunajua lipo linalofuatia, basi tunaweka mikakati kwa ajili ya kukamilisha. Kwa mfano sasa hivi tumemaliza mavuno jimbo, wenzetu watafanya sherehe ya Mtakatifu Agustino wa Hippo mwezi wa 8, na baada hapo tutakuwa tena na sherehe ya somo wa jumuiya ya Mtakatifu Brigida mwezi, ndo wanaanza kukurupushana, watakwama. Waanze mapema taratibu taratibu, kwa sababu kidogo kidogo hujaza kibaba. Ni washukuru wanajumuiya wote kwa kuonyesha moyo wa upendo kwa viongozi wao. Sisi tuko imara kuwatumikia na wao watuunge mkono. Tunapokosea basi watushauri, sisi tunapokea ushauri kwa ajili ya kutegemeza kanisa. Kwa watazamaji wa Vipaji Online TV watumie TV hii. TV hii ni ya Kikristo, iko parokiani kwetu, parokia ya Kutukuka kwa Msalaba Kizuiani, lakini iko pamoja, wanashirikiana na TV Tumaini. Kwa hiyo wakiwa na biashara zao, matangazo yao, basi wanaweza kufika na wakaona wahusika. Gharama zao sio kubwa. Utangaze biashara ili uweze kukua.
Asante sana.
Asante.
Kristo tumaini letu. Basi mimi nashukuru sana, namshukuru Mungu kwa kupata nafasi hii ya kuja katika mtaa wenu, katika parokia hii ya Kutukuka kwa Msalaba. Nimekuja hapa kwa niaba ya baba paroko ambaye amesafiri kwenda Moshi. Kwa aliniomba niweze kumsaidia kwa kipindi hiki kifupi, ndio maana nimekuja. Nashukuru sana kwa kunipokea, lakini pia nashukuru kwa kuwa wasikivu na watulivu katika ibada ambayo tumefanya siku ya leo na yale yote ambayo walitokea katika ibada hiyo, pamoja na ule moyo wenu ambao umeonyesha kwa ajili ya mavuno jimbo na parokia, kama alivyoeleza mwenyekiti kwamba tayari wamekwisha kukusanya na wameshapeleka, bado hii ya nani hii ya jimbo, lakini pia wana jumuiya moja inasubiri kufanya sherehe.
Ndugu mtazamaji, jumuiya hii ni mfano wa kuigwa kwa sababu mara nyingi imekuwa ni ya kwanza katika kuwakilisha michango mbalimbali ya inayohusu kanisani. Kwa hiyo na jumuiya nyingine inabidi pia zifuate mfano huu wa jumuiya hii ambayo ipo katika mtaa wa Magdalena Mangaya. Ulikuwa nami mtangazaji wako Violet Modern wa Vipaji Online TV.